Moja ya mastori ya town ambayo yametrendi katika mitandao ya kijamii ni stori ya BILLNASS na NANDY bana, baada ya NANDY kuposti video ya mume wake BILLNASS na kuandika caption ambayo ilikuwa inasema kwamba mwanaume aliye nyuma ya mafanikio yangu, mwanaume aliye nyuma ya mafanikio yangu, akaweka emoji za makopakopa, kisha akaendelea kwa kusema kwamba BILLNASS napona, napona ndo anachoweza kukwambia NANDY. BILLNASS napona ndo anachoweza kukwambia NANDY. Hakuna kitu kingine anachoweza kukwambia NANDY zaidi ya kukwambia wewe uko nyuma ya mafanikio yake. Lakini unaona bana, lakini Mange Kimambi alikuja akasema ya kwamba BILLNASS sio mwanaume nyuma ya mafanikio ya NANDY. Alikataa hicho kitu bana, kuwa BILLNASS, Billy Nenga sio mwanaume aliye nyuma ya mafanikio ya NANDY, na akasema kwamba hiyo ni caption ya ajabu kuwahi kutokea. Lakini tuende kwa nukuu na Mange aliandika nini? Alianza kwa kusema kwamba hiyo kauli ya NANDY imejaa uongo na unafiki. Hivi mafanikio ya NANDY yupo BILLNASS? Yumo BILLNASS? Ana mchango gani? Kuna vitu vinachekesha sana. Ina maana NANDY amesahau management yake, amesahau watu waliomtoa kimziki, amesahau Clouds. Aisee, wanawake bana. Amesahau management yake, amesahau watu waliomtoa kimziki, amesahau Clouds FM. Aisee, wanawake bana, bora BILLNASS angesema NANDY ndo yuko nyuma ya mafanikio yake, ila sio BILLNASS ndo yupo nyuma ya mafanikio ya NANDY. Huo ni uongo mkubwa. Huo ni uongo mkubwa kusema bana NANDY bana nyuma ya mafanikio ya NANDY kuna BILLNASS. Bana Mange anachoamini yeye ni kwamba BILLNASS nyuma ya mafanikio yake kuna NANDY, ndo anachoamini. Je, wewe mpenzi msikilizaji wa channel yetu na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, unaamini nini katika hapo? Je, ni kweli NANDY nyuma ya mafanikio yake kuna BILLNASS? Na je, ni BILLNASS nyuma ya mafanikio yake kuna NANDY? Lakini tukaona sio kesi, acha tupitie wadau walikuja wakaanza kusema nini, waliweka komenti gani. Lakini nyie akaweka emoji za kulia. We inakuuma nini? Wewe inakuuma nini? Wewe Mange inakuuma nini? Haswa wewe inakuuma nini? Lakini huyu hapa wewe naye unajua kwani wameanza kudeti leo kwenda? Wewe naye unajua nini? Kwani unafikiria wameanza kudeti leo kwenda? Halafu wewe kuna kitu unatafuta kwenye hii ndoa. Mungu anakuona. Wewe unatafuta, kuna kitu ambacho unatafuta kwenye hii ndoa. Mungu anakuona. Lakini huyu hapa akaja akasema sawa shangazi yake NANDY. Mange, umekuwa shangazi yake NANDY. Sawa shangazi yake na NANDY. Unaona bana, uhai wa ndoa ya wasanii inakaa mkeka wa wiki. Ni kama mkeka wa wiki. Uhai wa ndoa ya wasanii ni kama mkeka wa wiki, lakini labda mafanikio ya tumbo, labda mafanikio ya tumbo yani mimba. Lakini wewe andika yako, mbona unakosoa ya wenzio, lakini unawashwa sana wewe. Lakini acha umbea, fanya kazi. Fanya kazi, wenzio wanapenda waache. Lakini huyu hapa, kama hujaelewa kitu sema tu hili upate kufuatilia kitu kwa uhudi. Lakini watu, huyu hapa alikuja akasema unajikuta mjuaji sana, mapenzi hayaingiliwi, huwezi jua wametoka wapi, punguza ujuaji bana. Unajikuta mjuaji. Lakini huyu hapa kuelewesha tu management na vyote alivyotaja hapo ni official. Hazihusiani na hisia. NANDY anapopata stress, anapokwama, anapoona kukwama, anayekuwa nyuma yake ni mumewe. Sasa wewe vitu huvielewi, unajiandikia tu kwa muhemuko. Katika vyote tafuta uelewe, yani understanding. Lakini na wewe mbona huna makasiriko na mbona na wewe mbona una makasiriko na maisha ya watu da? Lakini huyu hapa, mafanikio ni mengi sana, hata furaha ya moyo wake ni mafanikio pia. Upo nyonyo. Mange. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ni baba yako ndo yupo nyuma ya mafanikio yake. Baba yake na Mange wana ndo yupo nyuma ya mafanikio yake. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako. Je, aliyopo nyuma ya mafanikio ni kweli NANDY alichokizungumza kuwa aliyopo nyuma ya mafanikio yake ni BILLNASS, au tunaungana na Mange Kimambi kuwa BILLNASS mafanikio yake aliyopo nyuma ni NANDY? Weka komenti yako hapo ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.